Zuchu amejikuta akiomba radhi kwa mashabiki zake, lakini pia kwa wadau ambao wameonyesha kuchukizwa sana na kile ambacho kimeonekana kusambaa kuhusiana na video ambayo inasemekana kwamba ni video haina maadili. Sasa ameweza kuandika pia kupitia ukurasa wake wa Snapchat ujumbe ama ombi la kuomba msamaha ambalo nitakusomea hapa bila shaka kuhusiana na hicho ambacho Zuchu ameweza kukiandika, ikiwa ni baada ya kusambaa kwa video hiyo ambayo alikuwa anaonekana akimkatia mauno Diamond Platnumz. Ingawaje sio video ya hivi juzi kati, ni video ya miaka kama mitatu hivi imepita, lakini ndio hiyo video ambayo imeweza kumsababishia matatizo baada ya kuonekana ina trend upya, huku watu wengi wakisema kwamba haikuwa video ambayo ilikuwa na maadili kabisa, na hata mwenyewe ukiangalia basi automatically inaonyesha ni dhahiri kwamba ni video fulani hivi, japo ilikuwa ni vibe nini stejini walikuwa wana perform, lakini ni video ambayo imeweza kuacha watu wengi sana na maswali na kusema kwamba inaweza kumuingiza Zuchu kwenye matatizo makubwa zaidi. Sasa nitakusomea ujumbe wake hapa ambao umeweza kushare kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ila naomba nikukumbushe awali ya yote, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho Zuchu ameweza kutuandikia hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Subscribe hapo ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale ambapo nitakuwa naachia video mpya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Zuchu ameweza kushare ujumbe huu. Ameandika, "Hi everyone, it's your girl Zuchu. I would like to take this chance to thank you all for the support." Akasema, but naombeni pia nitumie fursa hii kuomba radhi kwa waliochukizwa na video yangu ambayo ni ya miaka kadhaa iliyopita, lakini haikuwa na maudhui mazuri. Anasema nilifanya vile ikiwa ni furaha na as you know nilikuwa na nimpendaye, kwa hiyo nilijisahau tu na naomba mnisamehe, mimi ni binadamu pia. Na isitoshe video hiyo imekuja kuniathiri katika kipindi ambacho hata mimi nilikuwa nimeshasahau. All in all, keep streaming, I love you in all streaming platforms. Alafu akamalizia kusema kwamba I love you all. Sasa ni amegusia kuhusiana na hiyo video ambayo picha yake bila shaka umeiona hapo kwenye screen nilikuwekea ukaiona. Hiyo video ilikuwa inaonekana kama video fulani haina maadili. Alikuwa ana perform kwenye moja ya tamasha ambalo of course yeye pamoja na Diamond Platnumz walikuwa stejini wana perform. Sasa kwenye hiyo video jinsi ambavyo Zuchu alikuwa anamkatikia Diamond Platnumz ndicho kitu ambacho kimepelekea kuona kwamba amevuka maadili na kuvunja maadili ya Kitanzania, kitu ambacho kimewafanya watu wengi wakamwataki sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuiona ile video. Ndipo ambapo yeye akaja kuomba radhi na kusema kwamba msamehe kwa sababu ni kitu ambacho kilishaga tokea na hata yeye mwenyewe pia alikuwa ameshasahau, hakuwa anakumbuka kabisa. Lakini akasema kwamba yeye pia ni binadamu, anakosea, kwa hiyo asamehewe. Na isitoshe video imekuja kumwathiri katika kipindi ambacho alishakuwa amesahau, ndipo ambapo inakuja kutrend na kuibua tuhuma kama ambazo nimeweza kusomea hapo. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hicho? Unadhani labda ni sahihi kwa watu kumhukumu Zuchu kwa kitu ambacho hajakifanya leo bali alikifanya miaka kadhaa iliyopita na hajarudia tena? Na au nadhani kwamba ni sahihi kwa sababu alikuwa anapewa kumbusho ili asije kurudia tena? Kumbuka yeye amesema kwamba ilikuwa ni vibe tu ndilo ambalo lilimfanya akajisahau na alikuwa na baby wake Diamond Platnumz stejini. So comment yako ni ipi? Tuambie kwenye sehemu ya maoni hapo chini, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haukosi updates kwenye video zijazo.